Kwenye anga za kimataifa kwa Simba ambao ni wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika wamekwama kupata pointi ugenini baada ya kushuhudia wakiyeyusha pointi 3 mazima katika mchezo wao wa kwanza. Baada ya dakika 90 kukamilika kwenye mchezo huo wa hatua ya makundi, ubao wa uwanja wa General Lansana Conte Februari 11 umesoma Horoya 1-0 Simba. Bao la ushindi kwa Horoya lilizama kimiani mapema dakika ya 18 na Pape Ndiaye alihusika kupeleka maumivu kwa Simba baada ya kumtungua Aishi Manula. Mchezo huo ulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu ndani ya uwanja na ulikuwa ni wa kwanza kwa timu hizo kwenye hatua ya makundi, zote zikiwa zipo kundi C. Kuna sababu mbalimbali ambazo zimeipa ugumu Simba kuambulia angalau pointi moja ikiwa ugenini, ikiwa ni pamoja na wapinzani wao kuwa ni aina fulani ya mijitu iliyokwenda hewani na inatumia nguvu kubwa mwanzo mwisho. Hata bao la Simba ambalo walitunguliwa ilikuwa ni kwa pigo la kichwa ambalo lilimshinda Manula alikaa langoni baada ya mtupiaji kwenda hewani na kuachia bonge moja ya kichwa. Sababu nyingine ni kushindwa kutengeneza nafasi nyingi kwenye mchezo huo, na hata zile ambazo walitengeneza Simba walikwama kuzitumia. Moja ya nafasi ya dhahabu iliyotengenezwa ni ile ya dakika ya 79 ambapo nahodha John Bocco akiwa ndani ya 18 alikosa utulivu na kupiga mpira nje kidogo ya lango. Pia mshambuliaji Jean Baleke ambaye alianza kikosi cha kwanza alikwama kuonyesha makeke yake kutokana na kutotengenezewa nafasi nyingi kutoka eneo la viungo washambuliaji na wakabaji, huku akiishia kuonekana kwenye mitego ya kuotea. Pia kwenye mchezo huo wakabaji wote ambao ni Mzamiru Yassin, Sadio Kanoute na Ismail Sawadogo walioanza kwa mara ya kwanza kimataifa walionekana kuwa na mpango kazi mmoja, kujilinda pekee, jambo lililochelewesha mashambulizi katika kipindi cha kwanza. Aidha, kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira amesema kuwa walikuwa na uchovu kutokana na safari, lakini walicheza kwa juhudi kusaka ushindi. Licha ya Manula kutunguliwa, alifanya kazi kubwa kuokoa hatari. Ilikuwa dakika ya 4, 8, 13, 14, 40 katika kipindi cha kwanza, na shukrani kwake pia kwa kuokoa penalti dakika ya 71 iliyosababishwa na Joash Onyango ambaye alionyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo huo. Utulivu wa Manula ulimpa nguvu kumsoma mpigaji ambaye ni Diaye na penalti yake ikakwama kwenye mikono ya Manula. Simba ambao ni wawakilishi wa Tanzania kwenye anga la ligi ya mabingwa Afrika wana kibarua kingine kwenye mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika, ilikuwa ni dhidi ya Raja Casablanca ambao utachezwa uwanja wa Mkapa. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Februari 18, ikiwa ni mara ya kwanza ndani ya 2023 timu hiyo kucheza ikiwa nyumbani kwenye anga za kimataifa.